Afya yako.
Mpige picha, naenda nakuja.
Kila wakati unapigwa vita na shetani. Kila wakati shetani amekuwa ni kama ndugu yako.
Naangalia duka naja. Nyumbani naangalia duka.
Kila wakati unapigwa vita na shetani.
Ah, ninaona. Ah, piga.
Haujui unatumikishwa na shetani. Wakati wana wa Israeli walipokuwa Misri, maisha yao yakawa maisha ya machungu, maisha yao ikawa maisha ya kuumia, maisha yao ikawa maisha ya kilio kila siku, maisha yao ikawa maisha ya kukandanishwa, kwa sababu adui aliangalia wana wa Israeli, akaona hawa watu tukiwaachilia wataenea kila mahali, watakuwa wenye bidii, watakuwa watu ambao watakuwa watu wa kutegemea katika jamii zao. Saa hii tunafananisha Farao na shetani. Wakati ulipoingia Mombasa, uliingia kutafuta pesa. Wakati ulipoingia kutafuta pesa, ukanaswa na maisha ya Mombasa. Ndugu yako na baba yako wanajua mtoto wetu yuko Mombasa. Ni kama huyu saa hii amelewa hapa, hebu kaa pale, usilete kisirani hapa. Yes, kaa hapo, kama una mapepo tutakutoa baadaye. Wacha tulishe watu neno. Hiyo mapepo tutatulisha kwa jina la Yesu. Yes. Wakati wana wa Israeli walikuwa mahali pale, shetani aliwaangalia akaona hao watu ni watu wa maana, hao watu wanaongezeka kila siku, hao watu wanaongezeka kila siku, wacha tuwatumikishe na uchawi, wacha tuwatumikishe na kufilisika, wacha tuwanyamazishe. Na shetani huwa anatafutaka mbinu za kunyamazisha watu, watu waliokuwa wanabidii, watu ambao walikuwa wanategemewa katika kisasi, watu ambao walikuwa wanategemewa na familia. Shetani anawakamata na anawafanya walevi. Wengine anafanya washerati. Maana malaya pia huwezi ukaweka pesa, maana zinangojewa na wale warembo. Warembo wanasingojea mahali, ukitafuta ngiri moja jioni unaingia kwa mama Pima inarambwa, inaenda inarambwa. Ukiingia nyumbani unauliza mama anakuuliza pesa ziko wapi? Kumbe uliingilia mahali ukakuta wasichana wazuri pale wanakuramba, na umeingia nyumbani hauna chochote. Watoto wako wanakungojea wewe, unalewa usiku, unalewa mchana. Ukienda ukiuliziwa pesa ziko wapi, na kusema mimi maisha ni mbaya. Na kila siku unapata pesa, si eti huwezi pata pesa. Unapata pesa lakini zote zinarambwa na Wamisri. Maana unatumikishwa na shetani, unatumikishwa usiku na mchana, unatumikishwa na ibilisi kila siku. Unakuwa wewe hauna mtu wa maana, wewe si mtu wa maana katika jamii. Na ulizaliwa ukawa ukategemea na nyumba yako, ulizaliwa ukategemea na familia yako, lakini shetani amekukamata na amekukamata na anahakikisha wewe ni mtu wake. Hivyo ni wana wa Israeli walitumikishwa. Wana wa Israeli walitumikishwa na Farao. Wana wa Israeli walitumikishwa na Farao pasipo kujua. Maana Farao alisema, hao watu tukiwaachilia, hawa watu tukiwaachilia watakuwa watu wa kutegemewa, watakuwa watu ambao ni watu wakubwa. Wacha tuwafanyishe kazi ngumu, wacha tuwafanyishe uchawi, wacha tuwafanyishe na uganga, wacha tuwagonge kabisa, wasije wakainuka wakatuangamiza. Wewe ni mtu ambao shetani anaogopa. Shetani huwa anaogopanga watu. Yes. Shetani anakuogopa sana, lakini wewe mwenyewe haujui. Wewe haujui kama shetani anakuogopa. Shetani anakuogopa na ndio maana anakufanya useless. Anajua akikuachilia tu utakuwa mtu wa kutegemewa, utakuwa mtu wa kufanya biashara zake, utakuwa mtu ambaye anategemewa na jamii. Uliingia Mombasa 2010, kutoka 2010 hujawahi enda nyumbani. Na si eti unakosa pesa. Unapata pesa.